Mazao ya viwanda kwa mara ya kwanza Tanzania imevunja rekodi kuuza mazao ya viwanda. Sasa hivi tunauzia Kenya, tunaiuzia Kenya mazao ya viwanda kuliko Kenya ilivyokuwa inatuuzia sisi mazao na Zambia. Na napata nafasi nyingine, mazao ya kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Leo mazao yanauzwa kwa kiwango kikubwa ya nchi za nje, yamevunja rekodi vipindi vyote. Lakini kikubwa zaidi kwenye masuala ya afya, kipindi alichokaa Mama Samia hii miaka 3.5, vituo vya afya kipindi kama hiki Mwinyi alijenga vituo 7. Mnisikize vizuri, kipindi alichokaa Dr. Samia, kipindi hiki Mwinyi alijenga vituo 7 vya afya Tanzania nzima. Kipindi kama hicho Mkapa alijenga vituo 44, na kipindi kama hicho Kikwete alijenga vituo 103 vya afya Tanzania nzima. Kipindi kama hiki Magufuli alijenga vituo 405. Lakini Mama Samia sasa hivi kipindi hiki amejenga vituo 1016. Na ndiyo maana vifo vya watoto vimepungua. Kati ya watoto 100,000 waliokuwa wanazaliwa kabla ya Mama Samia hajaingia madarakani walikuwa wanakufa watoto 556. Leo tunapozungumza, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanaokufa ni watoto 104. Sasa kama una akili nzuri kama ya kwangu, unaachaje kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan? Fedha za elimu ya juu, mikopo imeongezeka, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa, umwagiliaji umeongezeka, mbolea ambayo wakati Samia Suluhu hajawa madarakani Watanzania mbolea ya ruzuku mlikuwa mnapata chini ya tani 300,000. Leo ninapozungumza, baada ya Samia Suluhu miaka 3.5 hii, mbolea ya ruzuku imeongezeka kutoka tani 300,000 mpaka tani 600,000. Na mwaka huu actually haikuwepo mfuko, yes, ilikuwa inanunuliwa 140,000, saizi 70. Sasa huyu mama watu eti tumchukie tu kwa sababu ni Mzanzibari? Jamani, hiyo ni sawa? Mbona wewe ni Mkiela? Sisi tunaenda pamoja. Na mwaka huu serikali, mtanisaisha wakuu wangu hapa, itatoa ruzuku ya mbegu, si ndio? Itatoa ruzuku ya nini? Sasa kama wewe unadhani ukiandamana utapata pesa, shauri yako. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka mazingira ambayo kijana ukitaka kulima haya, ila haijasema imeweka mazingira ya kwenda kucheza pool. Hilo ni swala lingine. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu zangu, nina sababu nyingi, kwa sababu mimi toka nimeingia CCM nasomaga kweli na pekua pekua taarifa sana. Nina mambo mengi. Wenzangu hawa watani zangu ni sawa na yule mtu akiyaona maua kama haya, badala ya kufurahia, ila haya ni ya plastiki, mimi nasema yale ya kweli kweli, badala ya kufurahia aroma na rangi nzuri ya maua haya, yeye anapekenywa, anatafuta miba. Jamaa zangu wanatafuta miba, hawaoni mambo mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya. Sasa binafsi, baada ya kuona na nimekatisha kwamba chama kinachojiita cha kidemokrasia hakina demokrasia, kina ufisadi, hakuna haki, kuna rushwa, nikaona hawa hawana sifa ya kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata wale Mafarisayo walivyompeleka yule mwanamke mzinifu, wakampeleka kwa Yesu, Yesu akasema asiye na dhambi na awe wa kwanza kufanya nini? Maana yake nini? Wale watu wakaondoka wote. Maana yake nini? Yesu anasema ili uwe na haki ya kuhukumu unatakiwa wewe uwe safi.
Chadema sio wasafi, hawana haki ya kuhukumu. Wapuuzeni, achaneni na porojo zao. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, heshima kubwa mtakayompa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ni kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa washinde kwa kishindo. Hayo ndio maua ambayo tunampa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnasemaje? Ni waombe wakina Viki waachane na porojo za Chadema, wanabeba mizigo isiyokuwa na sababu. Wenzao wanatumia hela kwenye chama, wao wanaambiwa wakomae huku, watakomaa baadaye mpaka vimiguu vitauma. Hawana sababu ya kukomaa, wajiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Niwashukuru sana Kyela, asanteni sana kwa kunisikia.